Wameleta sadaka, mpokee, wanarejesha vitu vya Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo utafaidi wewe ambaye umekubali kutoa limbuko kwa kumaanisha kwa kila sekta ulionayo, unapokea uhalisia wa nani? Sasa kuna uhalisia wa Mungu kwenye kuku, kuna uhalisia wa Mungu kwenye sungura, kuna uhalisia wa Mungu kwenye mbuzi, kuna uhalisia wa Mungu kwenye nguruwe, kwenye ng'ombe, kwenye kila kinachoitwa kwa jina lako. Sio kimoja tu. Ukasema nimetoa fedha imetosha. No! It is not enough. Kuna uhalisia wa Mungu katika kila kitu. Unajua fedha, sitaki kukuambia zinatengenezwaje. Utakimbia, utaacha kuzitumia. Hata zilizoko mfukoni utazitupa sasa hivi. Shika neno. Kwa hiyo tunatoa haya malimbuko na kusimamisha limbuko takatifu ili turejeshe uhalisia wa nani? Wa Mungu. Hapa kwako wewe. Umepokea? Jamani, ni hivi, kila kilichokuwa kimesitirika sasa kinawekwa wapi? Wazi. Yesu alisema hivyo miaka 2000 iliyopita. Kila kilichokuwa kinafichwa sasa hivi kinawekwa wazi. Ndio maana mjini wanatushangaa, jamani, mbona mambo makubwa mnawaambia watoto? Kuna mtoto hapa? Eh? Hakuna mtoto hapa. Ni wakati wa kila kitu kilichositirika kiwekwe wazi. Neno lilishasema. Shika neno. Hilo la kwanza. La pili, tunataka sasa tuone uzuri wa Mungu. Uzuri wa Mungu. Uzuri wa Mungu. Wafahamu? Mzee wa toba alinishuhudia siku moja hapa, alikuja mchungaji mmoja ana miaka 25 lakini anaonekana miaka 75. Unajua ni kwa nini? Kufunga 40 40. Ili apate breakthrough, lakini breakthrough yenyewe haitokei. Tumbo limeungana na mgongo lakini haisaidii. Kwa sababu hajawahi kuona uzuri wa Mungu. Yeye amefuata tule mstari unaosema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kumbe haiko hivyo kizazi hiki. Ilikuwa miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo wewe pia sasa umefika wakati uone uzuri wa nani? Wa Mungu. Kwa kila alichosema, kwa kila alichokuahidi. Unanipata jamani? Maisha ya kubangaiza basi jamani, imetosha hiyo. Tunataka kuona uzuri wa Mungu. Ukimwambia Mungu nataka ikalete, ukiwaza tu kwa utukufu wa Mungu alete. Alishasema hatutazaa kwa taabu tena, sisi ni uzao uliobarikiwa. Ndio majira hii, lakini lazima tutoe malimbuko kwanza matakatifu. Mpo? Huu ni wakati wa kuona uzuri wa nani? Wa Mungu kwa kila hitaji. Vizuizi vilikuwa vingi, sasa lazima viondoke. Shika neno, umepewa neema kubwa. Unafahamu Musa alikuja na uumbaji mpya. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 2, Kutoka 12 mstari wa 2, Mungu anamwambia wewe Musa na Haruni, nendeni mwambie wana wa Israeli katika huu mwezi mliotoka katika utumwa ndio utakuwa mwanzo wa miezi kwenu au mwanzo wa mwaka kwenu. Haya, Elia Mtishbi naye alikuja na uumbaji mpya. Yesu alikuja na uumbaji mpya. Elia mama pili naye alikuja na uumbaji mpya. Mungu naye sasa ndiye amekuja na makubwa kabisa. Sasa uumbaji mpya hauwezi kuja bila nini? Malimbuko matakatifu. Kwa sababu nimeshakuonyesha Mwanzo 1:2 ndiye alikuwa na meza kila kitu. Sasa umefika wakati wa kutoa mifumo, na utakapomeza hii karamu, unanisikia? Mwambie Mungu kabisa, mfumo wa siku yoyote iliyokuwa imenifunga mimi, na kushiriki karamu yako hii, huyo aliyetumia hiyo siku kunifunga afungwe yeye, mimi nimetoka. Sawa? Sasa kama Kwa mkishavuka Yordani mweke mawe mangapi? 12. Ili na mtoto atakapokuuliza haya ni ya nini, mwambie bwana, tulipofika hapa Mungu alisababisha maji ya Yordani yatimike, tukavuka pakavu. Sasa na wewe lazima uwe na alama mbele ya Mungu. Wakikuuliza nyumbani, mbona unapeleka mbuzi na kuku na bata na ng'ombe? Mwambie hivi, Mungu aliumba upya kila kitu, nataka kuona uzuri wake. Umefika wakati wa kuona nini? Uzuri wa Mungu. Na nipata jamani, kuna mambo mengi yalikuwa yameshindikana, lakini wiki hii yote yanawezekana jamani, kuanzia sasa. Hilo lilikuwa la ngapi jamani? La pili. La tatu ni utajiri wa Mungu. Utajiri wa Mungu. Unafahamu? Kuna kitu nitaka kusema siku ya tano lakini sikukisema. Hebu nipeni fimbo niwaonyeshe dunia ilivyo. Fimbo yoyote. Sawa. Dunia iko hivi. Unaona nilivyosimamisha hivi? Huku juu tena pamevimba bwana, ni 20%. The rest huku 80 ni umaskini. Huku chini nini? Umaskini. Huku juu ni utajiri. Sasa ili ukae huku juu lazima upate wa kunyonya tu. Hiyo ndio ilikuwa principle ya nini? Ya dunia. Uwezo ukakaa juu bila kukanyaga mwingine. Ndio ilikuwa principle ya nini? Ya dunia. Sasa Mungu amekuja kubalance hivi. Huo ndio utajiri wa nini? Wa Mungu. Ila wa dunia ulikuwa hivi. Nenda mahali popote duniani, nenda Amerika ni hivyo, nenda Ulaya ni hivyo, nenda Asia ni hivyo, Afrika ndio usiseme, nenda Australia ni hivyo hivyo, nenda New Zealand hivyo hivyo, hata katika taifa moja moja. Hicho ndicho Mungu amekuja kufanya, kurekebisha. Sasa kwa sababu limbuko ilikuwa giza, ilikuwa lazima iwe hivi.